Mwantona wajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kunijalia afya na kunipa kibali cha kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba niunge mkono hoja. Napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, manaibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa TAMISEMI kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM. Nampongeza sana rais wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kusahau, ninaomba nimuombe Mheshimiwa Waziri kwanza nimpongeze kwa kuajiri walimu na watumishi wa afya. Baada ya hapo niombe ombi maalum. Naomba watumishi, walimu na wakada ya afya waletwe mkoa wa Kigoma. Kigoma ya sasa sio ya zamani. Sasa hivi tuna barabara na zinaendelea kujengwa, lakini pia tumeshapata umeme wa gridi ya taifa. Kwa hiyo Kigoma ni maeneo mazuri ya kuweza kuishi watumishi kwa sasa. Kwa hiyo tunaomba mtuletee watumishi Kigoma. Sasa hivi tuna barabara, tuna umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapongeza kwa jinsi vituo vya afya vilivyojengwa, zahanati, hospitali za wilaya, lakini vile vile hospitali za mikoa zikakarabatiwa na nyingine kupatiwa hadhi ya kuwa hospitali za rufaa, ikiwemo na hospitali ya mkoa wetu wa Kigoma. Ombi maalum, ninaomba mtuletee watumishi. Kwa mfano, katika wilaya ya Kasulu tumeweza kupatiwa pesa bilioni 3.6 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, lakini tulipata msaada kutoka kwa wadau milioni 500 kwa ujenzi wa nyumba za watumishi. Kwa hiyo nyumba tunazo na miundombinu ni mizuri. Tumepata vifaa vya thamani ya bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Kasulu DC ambayo ni hospitali mpya ya wilaya ya halmashauri ya Kasulu DC. Hivyo basi, changamoto tulionayo, hatuna watumishi, hatuna wataalamu wa mionzi, hatuna wataalamu wa maabara, hatuna wataalamu wa huduma ya meno. Kwa hiyo tunaomba tupatiwe wataalamu angalau hata wataalamu watano kuja katika halmashauri ya Kasulu DC, kwa sababu hospitali hiyo ni mpya, inahitaji wataalamu wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niombe ombi moja. Katika kata ya Kagera Nkanda ipo kilomita 80 kutoka makao makuu ya wilaya. Ninaomba tujengewe kituo cha afya kwa sababu ni kutoka kituo hicho kuja mjini kilomita 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuangalia ni umbali gani. Wanawake wanapoteza maisha kwa ukosefu wa huduma, ikiwemo kupoteza damu nyingi wakati wanapokuwa wamecheleweshwa kufikishwa kwenye hospitali za wilaya. Lakini sio hivyo tu, eneo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna majambazi wanateka sana katika eneo hilo la kutoka Kagera Nkanda kuja Kasulu au Kasulu kwenda Kagera Nkanda, kilomita 80. Angalia kilomita zote hizo kufata huduma eneo nyingine, tunaomba kituo cha afya. Lakini katika wilaya ya Buhigwe, wilaya inayotoka makamu wa rais, na wakati alipokuwa akigombea alienda katika kata ya Mkatanga akashuhudia wananchi wametumia nguvu, wameshaanza kujenga jengo la kituo cha afya. Mheshimiwa Waziri Angelina Kairuki, nakuomba sana kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, wananchi wameshajitolea, wameshaweka msingi, wana matofali ya akiba, na kuomba mama yangu utupatie kituo cha afya katika kata ya Mkatanga, kijiji cha Kitambuka. Na kuomba sana utusaidie kwa sababu wananchi wameshaonyesha njia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, ninaomba uiangalie TARURA kwa macho ya huruma.
Kwa sababu kwa mfano sisi mkoa wa Kigoma hatuna mgodi wa dhahabu, wananchi wetu ni wakulima na kilimo kinafanyika shambani. Tunaomba tupatie pesa ili barabara zinazoenda mashambani, barabara zinazounganisha vijiji na vijiji, barabara zinazosafirisha mbolea kupeleka mashambani ziweze kujengwa kwa mfuko wa TARURA. Kwa hiyo tunaomba TARURA waongezewe pesa, barabara zinazoenda mashambani, zinazounganisha vijiji vyetu ziweze kujengwa na kupitika kiurahisi. Baada ya kusema maneno hayo, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Josephine Genzabuke. Nilimtaja Mheshimiwa Boniface Butondo, Mheshimiwa Anthony Mwantona ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi.